Ile shida iko na hii serikali for now ni kuimagine 1st of May is the day after tomorrow. 1st of May. Na wanahitaji watu wa kwenda Nyayo Stadium. Ama Uhuru Gardens, wherever wataweka hiyo sherehe yao. Shida right now it's where to get the audience. Mahali watapata kirende ya kwenda kuongelesha ndio shida sasa. So inakuwa mazisi hii serikali kuna shida mingi juu. So ni kila mtu anaambiwa lazima kila kitu ni pesa. Utajaribu one kwa county levels watakuwa na shida mingi sana kama kutakuwa na watu. Hakutakuwa na watu. Ukikumbuka hizo vitu watu wamekuwa wakienda for free, kila mtu anaamka tu anaenda Nyayo Stadium, anaenda Uhuru Gardens and all that, eh? Kirigisi Stadium and all those other stadiums, eh? But now wakati serikali ilikuja, nothing. Hakuna mtu anatoka kwa nyumba labda apewe pesa. Kama tunasema labda itabidi tuwahurumie tu wa watu. Wananchi, itabidi muombee serikali kidogo. Juu kila kitu yake hakuna pesa, lakini watu lazima wapewe pesa ndio waende. So, it's a bad habit, lakini kwa sababu wenyewe ndio walilete, Wenyewe ndio walilete hiyo tabia ya kwamba lazima mtu apewe pesa ndio afanye kitu. Tena wananchi wanaona the kind of wastage we have in this government. And that's why rais lazima angeenda Rome. Ametumana tayari, lakini pia kwa sababu pesa ziko, chukua ndege enda mkalale Rome na huko. Mimi ni Muislamu na Pope nampatia heshima. Nampatia heshima. So kwenda kuzika Pope, that was in order, that was okay, but not the whole delegation. Kama ulikuwa umetuma Wetangula, si ametosha jameni? Why again mandege? Na unajua wewe kama ni rais mwenyewe, unajua yeye akienda delegation yake ni kubwa kwa sababu ya security na entourage yake. Hiyo unapata ni kubwa, inatumia pesa nyingi. Na ni zile pesa mnasema hatuna. Sasa unaona wananchi wanasema wacha walipwe ndio waende hizo mikutano zenu huko Nyayo Stadium. Ndio waende hizo, itabidi mwalipe kama mnataka kuwaongelesha. Failure to which sasa niwaambie, muambie NYS manake hao na mapolisi waende wakae Nyayo huko hiyo stadium wahutubiwe. It's a problem. Hii serikali ni kama ililaaniwa tu from the word go. Sasa Raila akakuja akaongeza laana pia zaidi. Na kama utafiti unafanywa mtaweza kuona kweli kuna shida. Mtaweza kuona hata vile broad based ilifanywa, mtaona watu wale Wajaluo vile niliwaambia washaona ukweli wa mambo uko wapi. Badala yake nilisema mimi watu wetu ambaye ni Kagwe, Kabogo na Kinyanjui, wao kuwekwa kwa broad based si kumaanisha sisi tuko serikali, ni wao.
Ni wao, sio sisi. Na Wajaluo wameona hicho kitu, si kusema ati kwa sababu Raila ameingia kwa broad based ati wao Wajaluo sasa wote wako broad based. Na ukienda uone vile wanaongea ni hivyo hivyo. Leo nimeona watu Waluhya huko wakisema barabara hii ya nini iende, barabara ya kutoka Rironi iende Marsabit. Hiyo ukiangalia sana iwe inawekwa tu kwa watu wa Mount Kenya. Wakati wamesema ifike, mimi I've really supported them. Wakati wamesema isifike Mau Summit, manake imewekwa tu mahali Mount Kenya iko. Nyeri, hii ya Nyeri ni dual carriage, hii inawekwa mpaka Mau Summit. Mahali wameishia, Mount Kenya imeishia na hapo imekatwa. So I agree with those MPs wale wamesema isifike Mau Summit, wacha ifike Busia na hii baadaye probably later iende Kakamega na Bungoma all over. But ukisema ati ifike Mau Summit, clearly unasema watu, unashughulikia tu watu wale wa Mount Kenya ambao wameenda, ambao hata ukiwawekea hiyo dual carriage, hata uwajengee airport, wao washaamua hawako na hii serikali. Hiyo ni kitu wameamua, hiyo ni kauli ambayo wamekata kabisa, wameamua hawako hapo, na mnajua na inajulikana. Lakini kwa sababu mnataka kuonyesha bado mnawapenda, sababu nimesikia hiyo ndio kampeni inafanywa, ati unaona hii barabara tumefikisha nyinyi mahali bado mnaonekana sana mpaka Mau Summit. Sisi tunasema Kenya hii sisi wote ni wa Kenya. Hiyo barabara kweli, wache iende Malava, wache iende Busia. Yes. Let all even other Kenyans. Okay, watatumia tu. Lakini ukiangalia mahali imewekwa na mahali inafikishwa, ni mahali watu wa Mount Kenya wanapatikana sana. But we are all Kenyans. And they pay taxes as well. Wanalipa kodi. Wacha hii barabara isonge ifike Kisumu, ielekee Busia. Yes. Mount Summit haijatosha. I would like, it's good to be fair. It's good to be fair to all Kenyans. Mimi husema hata ule mtu anaishi ghetto fulani na huko ama wherever, angetaka kuishi maisha mema, ni vile hajapata opportunity. Yeye kukosa opportunity si kumaanisha tuendelee kumgandamiza zaidi. Ati tuwezi lete barabara kwenu. Inawezekanaje? Mimi hushangaa sana. Inawezekanaje some of these areas hata kabarabara kadogo na lami, kabarabara tu kwenda nyumbani hapo. Nakuja siku moja kuwachukulia video na huku Kabete, ile za Kabete, Kabete constituency, Limuru, Kikuyu, Githunguri and all that. Kabarabara tu ka watu wa mtaa hapo. Kenyans deserve better than that. If you do that to this place, do it elsewhere. Hata kwa wale watu wanaishi huko Samburu. Juzi nilisema maneno ya Narok hapa, na ni kweli wale wameenda huko wameona watu, si ati sisemi uongo, ni kitu kile, it is what it is. Wacheni kuachilia watu, mnakuja hata hizo kura ni za muhimu sana, hizo kura za watu wa, hata kama ni wao Narok, hata kama ni Waluhya ama Wajaluo. So President Ruto, please be fair to all Kenyans kabisa, wapelekee maendeleo kule mle ndani. Make sure wote wamefuata maendeleo tafadhali, please. Thanks.